Crime and violence are deemed as usual occurrences in Kenyan slums. And according to research, the youth are both victims and perpetrators of crime. Faith Mora is a resident of Kibera informal settlement who, together with several other youths of her area, are reforming their community under the organization known as VUMA.
My name is Faith Moraa Ondieki. I grew up in Kibra. I was born at a place called Fort Jesus, part of Karanja, and eventually here to Makina. I went for my schooling in Catholic Parochial at Holy Family Basilica, and later went up country to a school called Iterio High School. Life has not been easy. It has been with a lot of challenges, especially due to a lot of unemployment, having children to raise. Being a single mom is not easy, but I've bet the odds. At least I'm trying. And this happened, and what motivated me is when I started doing community work, and I got to understand the kind of hardship, especially people from the slum. Okay, I didn't grow up from a very bad background. It was a humble background. So there was not a lot of suffering. I just came to experience the suffering when I came back to the ghetto. I saw about unhealthy living standards, lack of toilets, sanitation was poor, the environment is pathetic, and that's what drove me to start doing community work. What motivated me to join this group? First, I needed change in this community. It was not a conducive community. It was dirty. Crime rate was very high. I felt the need to do something for a change.
Ilileta two groups zenye hazikuwa zinapatana. Kuna group si tulikuwa naita by then, wenzangu watasikia, but I'm sorry to say this, tulikuwa nasemaga wale wa kibabi ama masofti, alafu tuko na sisi mahardcore. Sisi watu, sisi mahardcore, sisi ndio yani sisi sio kibabi, sisi ni wa ghetto, but tuko ghetto moja, but tunaona tushaweka hiyo, tushajigawa. Ushaita mwingine ni wababi, wa kibabi, na mwingine ni wa ghetto. Yetu tunaenda choo moja, tunaoga bafu moja. Sasa hapo ndio ilileta vichwa pamoja. Yeah. Juu kuna wenye waliona, kuna kitu we can register CBO. Sasa wakaenda wakafanya research ya name, then waliita, actually kitu walifanya poa, waliita all youth. Sasa mtu mwenye alikuwa willing kukuja afanye nini? But kwa crew yangu I believe tulikuja tu wawili. Me and my friend then. Will I'll not, sitataja jina sahi hapa. Mimi na rafiki yangu ndo tulienda kwa hiyo mkutano na tukasikia nini idea gani wamekuja nayo. Na hapo ndo sisi tukapenda idea.
VUMA, which stands for Vijana Usafi na Maendeleo, has worked on a number of projects with the help of other stakeholders, and as Faith and Associates say, the results are tremendous.
It's called VUMA, the initials of Vijana Usafi na Maendeleo. So mi naweza sema imesaidia kwa sababu hata uhalifu imepungua na hata tabia ya vijana wetu imeimarika kwa sababu huku haungepita, and more especially saizi venye tuko na haya majengo, it's even safer kwa sababu kuna mwangaza yenye hata ukuje saa ngapi ya usiku unaweza pita. So in case kama kuna mtu anaweza taka kukuattack utamjua, na bado tuko na security personnel mwenye anakaa hapa anachunga. And then pia we stopped the behavior. Okay, some youths used to smoke and they used to do it in public. So at least tukajaribu kuongelesha wasi, okay fine, kila mtu huwezi kataza mtu kufanya kitu anafanya, but at least angalia stage ama platform unafanya. When you smoke maybe outside there, there are these young people wanaona labda hiyo ni kitu poa. So we just advised them, and also there was a bit of resistance at first because this is a public space, mtu anaweza kaa pale anataka kukaa, but tukajaribu kuelimisha na at least waka understand. So at least saizi huwezi pita upate mtu anavuta bangi hapo nje. No, it's not. Even we tell people hapa hii area ni yetu, sisi ndo tuna control hii area, so if you want to do your stuff just go do it palingine. So mi naweza sema VUMA imebadilisha, okay, vijana wa VUMA wamebadilisha VUMA, hata mpaka tumevuma in our own special way and in our own capacity.
Kumit na KDA everything wametutengenezea.
Sasa tukabaki na an empty hall. Sasa hatuna viti, kitu tulikuwa tunataka tumepata. Sasa ni tutasonga aje mbele? Vision zetu na dream zetu zingine zimetimizwa, zingine bado hazijafanya nini? Hazijatimizwa. Sasa tukaanza kuomba viti kwa kanisa zenye ziko around. Kama kuna there's a church around, sasa tunaomba viti, sasa ile tuna wageni tunafanya nini? Tunatumia. But Mungu ni mwema. Tukiomba hivyo viti, tulikuwa na plan ya kubuy DStv na at least tulikuwa tuna show ball wapi? Hapa kwa hall. So one day there's a mzungu called Daniel from Hungary. Ile alifika hapa, alikuja akaongea na sisi, then akatupea 3 days arudi na boss wake, na kweli alirudi na boss wake. Sasa boss wake usiku akasikia story yetu na akasema maybe yeye pia anza chip in, but anza chip in nini sasa anza fanya? Sisi tukamwambia tu atubaie nini? Television set. Juu already tulikuwa tushanunua nini? Tulikuwa tushanunua DStv. Yeah. Tulinunua ni kama ununue tairi ya gari na hujanunua gari. Yeah. Hiyo ndo yani nilikuwa naambia wasee msijali, ya Mungu ndo mengi. Actually after 1 month tulikuwa na television set. Na ndo hii hapa nyuma tukanunua, na saizi at least tunaweza show ball na ina generate income kwa group.
For one to qualify as a member, there are a number of requirements he or she should meet.
Being a VUMA member, the first qualification, you have to be over 18. Lazima ukuwe umemaliza, sana sana si upenda kuencourage ukuwe umemaliza shule, si 18 to 18, ulifika 18 at least. And then when you want, what do you call this? When you want members, we put posters. We do it once a year. We do posters and we also have registration fee. For a new member, you remove 300, but for an old member, you renew your registration with 100 shillings.
Sasa ndio ukuwe part of the group, lazima kuna vitu usikuwe ukifaa, usikuwe unaiba, tabia yako ibadilike, usivute tu bangi ya hadharani hata kama utashikwa. Sasa ilibidi vitu mob kama nataka kujoin tuache. Mimi nikamwambia mimi niko sawa. Juu nilipata kama nimeanza kufanya nini? Nimeanza kureform. Nimeanza kureform na ndani. Nimeanza tu kureform kivyangu na reform tu sasa. Inabidi ni take away.
The group mostly comprises of Kibera's reformed youth, and according to Tobe Zawiti, VUMA's head of maintenance, they lost some of their members to mob justice as a result of criminal activities.
Vijana Usafi na Maendeleo started in the year 2011. In the year 2013, I think in January, then January 2nd, we lost 6 of our group members through crime. They were killed through mob. So at that time we came and sat down. It was like a challenge to us, and somehow it demoralized us in a way that losing 6 members of the group through mob justice was something that wasn't positive on our side. So we tried so much to change for those who were there, and we still believe that had not changed that much. And since then we've come with programs like putting people in jobs to curb idleness, making them busy so that they don't have that time to think of crime and abusing drugs.
Reforming from crime is not an easy task, as Christopher Otieno, the group's chairperson, says.
Kulelewa Kibra imekuwa ngumu since nililelewa na single mother, then in my adulthood nikakuja kukaa Makina. Ilikuwa tu ni maisha ya kubahatisha na sijui venye itaenda up by the end of the day. Kwa sababu unaamka hamna hata chakula kwa nyumba. We ni kijana, we ni umri mdogo sana, lakini saizi unafikiria venye utapata chakula yenye familia yako itakula. But growing up ikafika pale nikaona hey, crime inakula, imeua mabese wangu wengi sana. Nashukuru sana ligi ndogo juu pia kunafika pale ilifika ikatu engage sana.
Haupati time mob ya kukaa kwa street. Kutoka chuo by 3, by 4 uko training, umerudi jioni umechoka. Sawa, wasiwasi ilikuwa ni utakula nini? Sasa tulikuwa naenda sasa hiyo pale nilikuwa nawaambia, sasa inabidi uanze kuuza hizo mguu za ng'ombe, tunaziita orenge. Na unaenda pale unauza kidogo, jioni unapoa nusu, unaenda nao kwa nyumba. Sasa ikachukua tu chukua time by the way, ikitoka tu kwa crime pole pole. Life ni venye unaipeleka. Mtu alisema hawezi acha bangi na yet maybe ameivuta only for 6 years. Yet watu wameivuta more than 15 years wamekuja wameiwacha. So unaona hapo ndo kuna tofauti. Juu mimi nilianza kuivuta primary mpaka secondary mpaka nikaenda course zangu bado nikiivuta. But then today naweza ambia mtu sahii siivuti. Sahii siwezi taka hata kusikia harufu ya bangi na marafiki zangu wanaweza testify on that.
Garbage collection and toilet services are among the activities carried out by the group.
Then ilikuwa ni usafi. Sasa ilibidi tuanze na usafi, garbage. Ndio sasa tukaanza kuchukua takataka. At least tutafute njia nyingine ya kutafuta do na njia nyingine ya kuleta pia mayouth wachane na crime. Ya, na tung'arishe pia mtaa yetu.
To sustain their projects, the group has employed a number of sustainability tactics.
Community members na maybe wale watu wanapita ndo wanatumia toilet, na tunawacharge per household, tunawacharge only 150 per month. In other units you pay 5 shillings per entry. Sasa imagine kama kwa household mko watu wa 10. Here we don't care about how many you are. We charge by the number of doors. So nani tunaifanya hivyo cause tunaelewa situation ya watu wenye wako hapa. In fact, I think this is the cheapest toilet in Kibra. Hakunanga yenye nini. Alafu thank God we have a borehole yenye inatusustain kwa maji. Tulichimbanga kisima, so at least maji ya kwenda toilet hatununui. We have two ways of taking a shower. Kuna shower, the real shower, but that one you come and pay. Si ndio hiyo? Kuna shower yenye natoka juu, hiyo unalipa, but ukikam na bucket yako hiyo hatukulipishi. So kuna ile shower yenye natoka juu, hiyo sasa hiyo tunakulipisha 20 bob. Na hata ni moto, ukitaka moto kuna moto, ukitaka baridi kuna baridi, lakini sasa hiyo utalipia. But when you come with your bucket or with your basin, that one is free. So hiyo pesa tunapata hapo, at least ule mtu anaosha pale anaweza pata mshahara.
This far, they are grateful for what they've achieved and hope to transform even more lives.
Time ya COVID tulikuwa si ndio tulikuwa kazi, nafikiri watu walikuwa wanachishwa kazi. By then si ndio tulikuwa na pesa kama vijana wa VUMA. Juu tulikuwa tunalipwa vizuri, tulikuwa tunapaiwa by then. Watu wakosa kazi, si tuko kazi. Si unaona hapo ni tofauti. Sasa tulikuwa kazi time ya COVID, but tulikuwa kazi tukifanya construction ya hii place. Yeah. Tumejenga hii place for 2 years. Sasa ndio leo tumekaa hapa mimi na wewe. At least kuna cool breeze hapa ndani na watoto pia wanaweza pata place ya kucheza. Community imepata bafu, at least wana deserve kuwa na bafu safi, choo safi na pia sewer line na pia maji ya kisima yenye watu walijitolea pia kuchimba, pia leo tuko nayo.
The youths, we must stand on our own. We should not be used by politicians. Being that we constitute like 75% of the population, the Kenyan population, we have to be in the front line to stand for peace. We should not be used negatively, being given handouts here and there to go and cause chaos. We should stand on our own.
Youths wanataka kuwa empowered. Youths wako na ideas, youths wako na programs, youths wako na vision.